Leo tulikuwa tuna tukio kubwa sana hapa Grumeti ya kukutana na wageni ambao wametoka nchi mbalimbali, wageni wanawake ambao wamekuja kutuunga mkono katika swala la kuwapa mabinti elimu ya kujitambua ili waweze kuzifikia ndoto zao. Kimsingi hawa wageni wanaotoka mbali wanakuja kwa ajili ya kutuunga mkono, kuonyesha mapenzi yao juu ya wasichana, lakini pia kutuunga mkono kwa namna ambayo tutapata nguvu ya kuweza kuwafikia mabinti wengi zaidi. Tunafahamu kabisa kwamba katika wilaya hizi ya Bunda na Serengeti wasichana wengi wanapitia changamoto ya kupata taulo za kike, lakini pia kujua elimu ya kijinsia, jinsi ya kuenenda, jinsi ya kujitunza ili kuepuka mimba za utotoni, ili kuepuka ndoa zisizokubalika za utotoni, pia jinsi ya kujikinga na magonjwa na mahusiano wakati wakiwa wadogo, na dunia kwa jumla, jinsi ambavyo sasa hivi inapopeleka vijana wetu wa kike na wa kiume. Kwa hiyo Grumeti Fund imekuwa ikifanya matamasha mengi ya kuongea na vijana, kujaribu kuwashauri na kuwaeleza au kuonyesha umuhimu wao katika maisha haya na katika nchi yetu ya Tanzania, kwamba ndio tunaowategemea, na kuwapa nguvu na kuwaelimisha katika maeneo mbalimbali ili waje kuwa wananchi wema na wanaojitambua. Kwa sababu tunaamini kwamba jamii ambayo ina kijana wa kiume na kijana wa kike ambao wote wanajitambua na wanafanya vema katika nyanja ya elimu kwa mfano, au katika nyanja ya maendeleo, ni jamii ambayo ni ya uendelevu. Kwa hiyo kazi yetu kubwa kama Grumeti Fund leo hii ni kuwaleta vijana kushirikiana na Singita ambao ni partner wetu katika maendeleo. Wameweza kupata wanawake zaidi ya 15 ambao wamekuja kutoka nchi mbalimbali, Marekani, Australia na wapi, kuja kutuunga mkono katika swala hili la kuwaelimisha vijana wa kike lakini pia na wa kiume. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kazi hii njema ambayo imefanyika leo hapa, na mabinti wameonyesha jinsi ambavyo wamenufaika na hizi semina, wameonekana wako na nguvu, wameonekana wako na ujasiri, wametueleza mambo mbalimbali hapa na tumefurahi, na wageni wetu pia wamefurahi. Kwa hiyo wito wangu mimi ni kwamba jamii imchukulie mtoto wa kike na wa kiume kama wote ni watoto ambao wanastahili kupendwa na kupewa nafasi ya kupata masomo na kuendelea na kuwa mtu baadaye. Tusiwe na tabia ya kubagua watoto, kuona wa kiume wanafaa zaidi au kuona wa kike wanafaa zaidi. Watoto wote ni wa kwetu, na tuwape usawa katika elimu na usawa katika mambo ya msingi kwenye maisha haya. Hapo tutaona jamii yetu na nchi yetu ya Tanzania itafika mbele sana.
Kiukweli kwa siku ya leo nimepata elimu kuhusiana na ujasiriamali, kutengeneza vitu tofauti tofauti ambavyo vinatumia material ya kawaida kabisa. Pia nimepata knowledge ya kwamba ni vigumu sana kwa msichana kama mimi ambaye sasa hivi napata elimu kukata tamaa, kwa sababu kila kitu kinawezekana katika kila nyanja. Naweza kafika sehemu yote ambayo nahitaji, nikawa mtu yote ambaye nataka, kwa sababu kwa siku ya leo pia nimepata role models ambao ni watu wakubwa, watu ambao wana experience kubwa za maisha. Kwa hiyo kwa hayo machache, yaani shukrani za dhati kwa uongozi mzima na management nzima ya Grumeti kwa huduma waliotupatia siku ya leo.
Grumeti wanatusaidia kwa kutuempower na kutupa vitu mbalimbali, kwa mfano sanitary pads ambazo zinatusaidia katika kipindi chetu cha hedhi, pamoja na elimu ya hedhi pamoja na uzazi wa mpango ili kusaidia na kutukinga katika mimba za utotoni. Faida niliyopata kuja hapa Grumeti ni pamoja na kujifunza career fairs, yani ujuzi wa mambo mbalimbali kwa kupita na kujifunza, yani kuwa role models wangu ambao ninasoma ili niwe nani na ninasoma ili nifanye nini. Na faida nyingine niliyopata kuja hapa Grumeti ni kujifunza mambo mbalimbali hususan ni mazingira pamoja na wanyamapori ambao wako hapo Grumeti. Kwa hiyo all in all nashukuru sana Grumeti, naomba waendelee na humo kuwasaidia wadada, maana wana empower na kuwafanya wadada wasijifeel inferior katika jamii.